Imekuwa ni mara yako ya kwanza kusikiliza hadithi yangu tamthilia ya Jebudi Kubwa Lao namba 2. Naomba bofya kwa neno subscribe mara moja tu. Kwa mawasiliano yangu mimi mtunzi na msimuliaji wako, tumia maili geoffreyck1@outlook.com au unaweza kutumia zopa.co.tz@gmail.com. Basi Geoffrey ikabidi amuulize kwa kichokozi, Geoffrey, kwa nini umeniangalia muda mrefu badala ya umwangalie mwalimu anayefundisha mbele? Diana kwa sauti ya chini kidogo alimjibu Geoffrey, na kujua kuwa hauna uwezo mkubwa kwenye somo la hesabu, labda masomo mengine. Geoffrey, ni sababu ipi imekufanya uniulize hivyo? Diana, mama huwa ananifundisha kila siku, kwa hiyo nahitaji kukusaidia katika somo hili. Geoffrey, ni vizuri, ni zuri hilo wazo lako. Nitakukumbusha kesho ili tuanze kulifanyia kazi wazo lako. Baada ya muda wa shule, Geoffrey alirudi nyumbani na kumkuta mtumishi aliyekuwa anawalisha mifugo, Cowboy. Alikuwa anaendelea na kazi yake ya kuwawekea majani ili waendelee kula. Geoffrey baada ya kufika, na mazungumzo yaliendelea kama hivi. Cowboy: vipi, habari yako Geoffrey? Geoffrey: ni nzuri tu, unaendeleaje wewe? Cowboy: ninaendelea salama kabisa. Geoffrey: naona upo makini kuwalisha mifugo wako. Cowboy: da, ndiyo hivyo, najaribu kuwafurahisha mifugo wangu. Unajua ni vizuri kuwa na furaha na kazi yako ili kuiweza kuifanikisha. Geoffrey: wazo lako nalikubali, na muda ujao nitakusaidia kutafuta majani ya mifugo. Cowboy: usijali ndugu yangu, utanisaidia. Muda ulipofika, Cowboy na Geoffrey wakatoka pamoja kwenda kukusanya majani mengine kwa ajili ya mifugo, na mazungumzo yaliendelea kama hivi. Geoffrey: kwa nini ulisema ni muhimu kuwa na furaha na kazi unayokuwa unaifanya? Cowboy: ni kwa sababu wakati upo katika kazi unahitaji kuipenda ili kuifanikisha na kuifanya katika ubora unaohitajika. Mfano, kutathmini watu unaowahitaji sana na kuwapenda zaidi. Pia kujali kitu gani wanachohisi kwako. Geoffrey: hivyo unamaanisha Kwamba unaposhindwa kutambua watu wanaokupenda au kukuhitaji, hauna furaha. Cowboy, ni kweli. Na mara zote kumbuka kitu kimoja. Geoffrey, kitu gani hicho? Cowboy, inatupasa kufanya matendo mema ambayo wengine watayapenda na pia yatampendeza Mungu. Geoffrey, tafadhali niulize swali jingine. Kwa nini watu wengi wanaingia kwenye migogoro na malumbano makali? Cowboy, ni watu wengi huingia katika migogoro sababu hawana upendo miongoni mwao, hivyo kupelekea migogoro, kwa maana ile furaha inadhihirisha jinsi unavyojali kitu chochote au mtu fulani katika ubora wake na upekee alionao. Geoffrey, nimetambua kaka. Karibu sana uendelee kufuatilia kitabu changu hiki cha tamthilia ya Jebudi Kubwa Lao, yani Great Jebudi, kilichotafasiriwa sehemu ya 3, tujue mwendelezo wake. Asante.